بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa leo tu katika Suratu Al-Muzammil. Suratu Al-Muzammil ni sura ya Makka, yani makkiyatun, imeshuka Makka, ila aya ya 20. Aya 20, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Wanasema aya hii ni madaniya, yani imeshuka Madina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika nguo wewe. Almuzammil almutalaffif bithiyab, mwenye kujizongazonga nguo. Almuzammil, mwenye kujizongazonga nguo. Asili yake ni almutazammil, ikadighimishwa atau fi zai, ile tau ikadighimishwa katika za azai, ikawa almuzammil badala ya almutazammil. Na hii ukitazama ni nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, akimuita kwa wasfu ambao alikuwa nao mtume sallallahu alaihi wasallama, hali aliyokuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kuteremka juu yake Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kukutana na Jibril na akapatwa na hofu, akawaambia watu wake, zammiluni zammiluni, fazammaluhu. Sasa wakati katika hali hiyo ikaja hii sura maalum kwa ajili ya kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya qiyamul layl, kusimama usiku kuswali na kuacha kulala. Na wajihi huu wa wasfu au kuitwa hivi nidaa hii ya wasfu imekuja, wenyewe wanasema baadhi al-mufassirin, lengo ni at-talattuf bin nabii sallallahu alaihi wasallama, kumfanyia upole Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujizongazonga nguo wewe, qumil layl, simama usiku kuswali, Illa qalila, isipokuwa wakati kidogo tu. Illa qalila. Qumil layl, ay qumil layla bis-salah, simama usiku kwa ajili ya kuswali. Haikusemwa kwa ajili ya kuswali tu, simama usiku kufanya ibada, lakini hapa imetajwa, wanasema sala kwa sababu ndiyo sala ndiyo jamii al-anwa'i al-a'mal adh-dhahira wal-batina, ndiyo yenye kukusanya aina zote za amali za dhahiri na za batin, na ndiyo imadi. Kwa akaambiwa simama uswali. Na mwanzo uliposhuka aya hii ilikuwa qiyamul laili ni wajibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lazima usiku wasimame kuswali. Mpaka baadaye aya ile ya Madina ikaja ikafuta hizi. Mwisho wa sura hii ikaja aya kufuta, kama ilivyopokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wa illa qalila, isipokuwa muda kidogo tu, yani zamanan qalila. Kwa hiyo qalila itakuwa ni wasfa au ni naati ya man'uti ambaye ni mahdhuf. Wama min alman'uti au an-na'ti uqil yajuzu hadfuhu wa fi an-na'ti yaqil, kama anavyosema Ibn Malik rahimahullah ta'ala. Man'uti ameondoshwa hapo. Kisha akasema nisfahu, nusu yake. Nisfahu ni badalu baadhi min kulli ya al-layl, nisfahu ay nisfu al-layl, kwa maana tutakubainishiwa miqdari ya wakati wa qiyam, iwe ni nusu ya usiku au chini ya nusu kidogo ambayo ni thuluth, au zaidi ambayo ni duna as-thuluthain, kama itakavyokuja huko mbeleni. Au inqus minhu, au punguza katika hiyo nusu, qalilan, kidogo. Warattil alqur'ana tartila, simama usiku kuswali na uisome Qur'an. Au zida alayhi, au zidisha juu yake, yani zidisha juu ya hiyo nusu. Au zida alayhi, au zidisha juu yake. Warattil alqur'ana tartila, na usome Qur'ani kwa utulivu. Isome Qur'ani kwa utulivu katika swala yako, yani maana yake inakuwa iqra ala mahli, isome Qur'ani kwa upole kabisa na utulivu. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala an-nasi ala mukthi wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumeigawa, imekuja kidogo kidogo, imekuja aya hizi na aya hizi, tukaigawa katika sehemu tofauti tofauti, ili uwasomee watu hiyo Qur'ani kwa utulivu kabisa. Litaqra'ahu ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila, tukaiteremsha kidogo kidogo, munajjam, kuja aya hizi, sura hizi, hivyo hivyo, haikuja jumla wahida kama ilivyoteremka baadhi ya vitabu. Kwa ala mahal warattil alqur'ana tartila ni masdar ambayo ni muakkidi hapo. Haya, na masala tartili si ile tamtit ambayo wanaifanya baadhi ya maqurra wakidai kwamba wanafanya taghani ya Qur'an, lakini wakafanya tamtit na wakaanza kuremba, wakavuta au bila kuweka hizo mududi zao zaidi, lakini Qur'ani ikasomwa kwa makamati za al-aghani na nyinginezo, kiasi ambacho haipatikani taathiri ndani yake zaidi ya kupiga makelele tu, watu wakashangilia kama wanavyoshangilia mambo mengine ya kipuzi. Haya, warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani kwa utulivu. Kwa nini umeamrishwa hivyo? Asema inna, hakika sisi, sanulqi alaika, tutateremsha juu yako qaulan thaqila, kauli nzito. Inna, hakika sisi, sanulqi alaika, tutateremsha juu yako ayuha nabiyu qaulan thaqila.
Kauli nzito, yani wahi, tutakuteremshia wahi wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna nashi'ata al-layli, hakika kusimama usiku kuswali. Nashia as-salatu an-nashi'atu yunshi'uha al-musalli ayya sa'ati min sa'ati al-layl. Inna nashi'ata al-layli, hakika kusimama usiku kuswali, hiya ashaddu wat'a, hiya ashaddu wat'an, kunaafikiana zaidi na moyo, yani wat'an thabatan wa tumanina wa tawatu'an baina alqalbi wal lisan wa a'zamu ta'thiran, kuna kuwafikiana moyo na ulimi, kwa maana moyo wako umetulizana, moyo umetulizana. Kwa hiyo unachokisema unakizingatia katika wakati wa usiku. Kwa hiyo kuna kuwafikiana kwenye qiyamu layli, unaposimama ukasoma zile aya zinakujia, tadabburi inapatikana na taammul, yale makusudio ya kusoma Qur'ani kwa tadabburi yanapatikana kwa sababu ni wakati wa usiku kumetulizana. Inna nashi'ata al-layli, hakika kusimama usiku kuswali, hiya ashaddu wat'a, kunafikiana zaidi na moyo, wa aqwamu qila, na kuna nyoka zaidi kwa maneno. Wa aqwamu qila, maneno yanyoka zaidi. Lianna al-layla waqtu as-sukun wa faraghu al-qalbi min ash-shawaghil bi khilaf an-nahar, kwa sababu wakati wa usiku ni wakati wa kutulizana na kuwa faragha moyo ukawa umeepukana na mishughuliko, kinyume na wakati wa mchana. Sasa imesemwa kwenye kauli yake, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kama inna aljumla mu'taridatun baina al-amri bilqiyam والترتيل وبين التعليم بذكر صفة صلاة الليل. وجه الاعتراض والله أعلم الدلالة على أن قيام الليل من أعظم ما يعين على القيام بالتكاليف الشاقة. أهل العلم wanaeleza kwamba hii jumla mu'taridha hii, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ay kasisi tutashusha juu yako neno zito, imekuja imeingia katikati jumla hii baina ya kuamrishwa kusimama usiku kuswali na kusoma Qur'ani kwa utaratibu, kwa utulivu. Ikatajwa hii sababu, ikatajwa sababu pia kwa nini wewe usimame usiku kuswali. Imeingia kati jumla hii kwa sababu wanasema inafahamisha ya kwamba kisimamo cha usiku ni katika vitu vikubwa sana vinavyomsaidia mtu katika kutekeleza majukumu yaliyo mazito, takalifu zile, yale mambo ya kisheria yaliyokalifiwa juu yake yaliyo mazito. Wa hadha sha'nu salati fardhuha wa nafluha, na hili ndivyo ilivyo jambo la swala, swala za faradhi na swala za sunna, kwa sababu ndio maana watu wakaamrishwa watake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia swala, wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Kwa hiyo kitendo cha watu kuamrishwa, Mtume swalla salama kuamrishwa asimame usiku kuswali, qumil layla illa qalila nisfahu au yunqus minhu qalila, alafu ikaja masala au zid alayhi warattil alqur'ana tartila, alafu baadaye ikaingia katikati inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Baada ya hapo ikaletwa ta'lili, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Neno hili inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ikasisi tutateremsha juu yako neno zito, limeingia hapa katika masala ya qiyamul layli na qira'atul Qur'an, na sababu ya kuambiwa yeye asimame usiku. Wanasema ni kwa sababu qiyamul layli ni katika vitu muhimu sana vinavyomsaidia mtu katika kurahisisha mambo mazito, mambo makubwa na magumu yanayokukabili. Ukiyasimamia usiku, Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya kwa mepesi. Ndio maana nimesema usiku watu wasimame, kwa sababu si kila mtu aweza. Kuna watu maisha yake na umri wake aisha atakavyoishi, pengine anaswali mchana swala zote na swala za sunna, lakini usiku hauwezi, mahrum.
Amenyimwa nafasi ya kusimama usiku, hawezi hata kidogo. Akisimama dakika mbili ndo atasinzia, kwa ajili ya swala na kwa ajili ya ibada, lakini kwa ajili ya mambo mengine hawezi. Anaweza akalinda mpaka alfajiri, akalinda mahindi mpaka alfajiri, akaenda akalala, akafanya shughuli nyingine za usiku, aweza. Lakini akisema nisimame kuswali, khalas, hawezi. Sasa kuna watu wamenyimwa hiyo khairi. Sallallahu ta'ala yu'inana ala ta'atihi. Kwa hiyo ukitaka wepesi katika mambo, yarahisishe kwa kusimama usiku, yarahisishe kwa kiamu cha usiku, wakati wa mwanzo wa usiku au katikati au mwisho wake, lakini wakati wa mwisho ndio uliokuwa bora zaidi. Wakati wa mwisho usiku kabla alfajiri, wakati wa sahari ule ndio bora zaidi, ukasimama usiku kwa kadri ya hali yako. Usitake kutumia nguvu kubwa mwanzo wakati hujazoea. Unaweza ukaamka ukaswali rakaa zako mbili, ukaswali na witri, ukalala. Pengine huwezi kusoma juzu nzima, juzu mbili, basi chukua udhu, swali rakaa mbili, swali witri, lala. Hivyo hivyo jizoeshe, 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 utaweza. Iwe ada yako ni kusimama usiku kuswali, yatokea tu siku mbili, siku tatu umepitiwa, iwe imetokea, lakini isiwe maisha yako yote wewe Muislamu, hasa talibul ilmi, huko katika suala la qiyamul layl. Ndio maana yule Ibrahim bin Adham kama ilivyopokewa kwake asema qumil layla ya hadha la'allaka misawa na kusema qumil layla ya hadha tarshud la'allaka tarshud ila kam tanamu al-layla wal umru yanfadu. Mpaka lini utalala usiku wewe na umri waisha? Kwa hiyo watu wajitahidi katika tunaposoma aya kama hizi, ziwe ni mwongozo. Sasa watu ukishaingia kwenye miaka 40, hebu jitahidi katika ile ila kam tanamu al-laila wal umru yanfadu. Allahu musta'an. Inna laka fi nahari, hakika una wewe katika wakati wa mchana, sabhan tawila, sabhan tawila, faragha ndefu. Inna laka fi nahari, hakika una wewe katika wakati wa mchana, sabhan tawila, faragha ndefu. Una faragha kubwa kabisa kumaliza mambo yako. Yakfi liqada'i shu'uni alhayah, wakati wa mchana unatosheleza kumaliza shughuli za maisha. Wa ta'widhi ma fata min an-nawmi fi al-layli bisababi al-qiyam, pia kuna nafasi ndefu tu ya kulipiza kile kilichokupita katika usingizi wa usiku. Huo mchana unaweza kutenga wakati sasa, usiku mimi sikulala au nimelala kidogo, sasa mchana nitapumzika. Kwa namna mchana ulivyokuwa mrefu na una mambo mengi, una nafasi ndefu, waweza kuyalipiza ukafanya mambo yako ya maisha wakati wa mchana na ukapata wakati wa kupumzika. Ni kupangilia tu umri wako na mambo yako, utapata wakati wa kupumzika katika wakati wa mchana. Ndio maana anasema inna laka fi nahari sabhan tawila, hakika una wewe katika wakati wa mchana faragha ndefu. Umeeleweka hapo eh? Wadhkur isma rabbik, wadhkur isma rabbik, nalitaje jina la Mola wako. Kwa maana imetufishwa kule kwenye kumi laila na pia kwenye warattil alqur'ana, yani udhkur rabbaka biasma'ihi mutakalliman biha mithlu Allah, arrahman, arrahim, alhayy, alqayyum. Sawa. Watabattal ilayhi tabtila, watabattal ilayhi, na umtakasie yeye katika ibada, kumtakasia kata kabisa katika ibada zielekeze kwake, kwa sababu tabattul maana yake al-inqita'u ila Allah, kukata kabisa zile ibada ukazielekeza kwake, kwa maana tafarragh lilibada, tafarragh kwa ajili ya ibada, wa aqbil ala ta'atihi mutawajjihan ilayhi, Na muelekea katika ibada, katika taa yake, hali ya kumwelekea yeye subhanahu wa ta'ala, biqalbik wa wajhik, kwa moyo wako na kwa uso wako, kwa wajihi wako. Na ndio maana katika dua ya istiftah sema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين أو أنا أول المؤمنين المسلمين. Hii awwal watu wengi wanaikwepa, sema sasa mimi sio awwal, qad sabaqani man sabaq. La, watakiwa itamke hivyo hivyo kwa sababu imekuja katika nas. Na hili ametanabahisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, nadhani kitu kama hicho, au Ibn Uthaymeen, sikumbuki nani katika maulama wametanabahisha kwamba kuna baadhi ya watu hubadilisha, wanasema wa ana awwalul mu'minin, anasema wa ana minal muslimin, au ana awwalul muslimin, anasema wa ana minal muslimin. Sema hivyo hivyo kama ilivyokuja wa ana awwalul mu'minin au wa ana awwalul muslimin. Kwa hiyo katika dua ni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, nimeuelekeza uso wangu kumwelekezea yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndio tabattul hiyo. Haya, Rabbul mashriqi wal maghribi, Mola wa mashariki na magharibi, ni khabari ya mubtada mahdhuf taqdiruhu huwa Rabbul mashriqi wal maghrib, kwa maana yeye ni Bwana Mola wa mashariki na magharibi. Anakusudia hapo umumu al-mashariq wal magharib, mashariki zote na magharibi zote. Na jumla hii ni mustanafa lita'lil al-amri bidhikrihi wat-tabattuli ilayhi, jumla mustanafa. La ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. La ilaha illa huwa, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fattakhidhhu wakila, alfa'u litafri', kwa hiyo imekuja tafri'u al-amri bitawakkul ala tafarrudihi ta'ala birrububiyyah wal ilahiyya, kwa maana kwamba kama ikiwa hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, basi mfanye yeye kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Fattakhidhuhu wakila, basi mfanye yeye kuwa ni mwenye kutegemewa. Kama hapana mwenye kuwa kwamba yeye kama yeye ndiye Bwana na Mola wa mashariki na magharibi, na hapana mwenye kuabudiwa ila yeye, basi mfanye yeye kuwa ndio, mfanye yeye ni mwenye kutegemewa. Fattakhidhuhu, basi mfanye yeye wakila, ndiye mwenye kutegemewa. Kwa hiyo ittikhadhi hapa itakuwa ni amalu qalbi, maana yake ni al-i'timadu ala Allah, kumtegemea Allah, wa tafwidhu al-umuri ilayhi, na kuyaegemeza mambo yako yote kwake, wal imanu bikifayatihi, na kuamini kutosheleza kwake kwamba yeye atosha, na ndiyo hakika ya tawakkul. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba mchana ndio medani, ndio uwanja mpana wa shughuli za kimaisha za mwanadamu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna an-nahara ma'asha, na tumeufanya mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Pia vile vile kuna ishara ya mbali inaonyesha kwamba watu watakiwa wafanye isti'ana kwa kupata kailula, kupumzika wakati wa mchana ili waweze kupata qiyamul layl. Kwa sababu kama hukupumzika wakati wa mchana na kisha wewe kazi yako kukesha usiku, hulali mapema, bado uko vijiweni wahangaika maskani hii na maskani ile, ukilala saa 5 6, utaamka kweli usiku? Hutaweza. Wengine si kwamba yuko maskani kwa nyumbani kwake, lakini yuko kwenye TV atazama tu mpaka saa 6, mpaka vipindi viishe, aone katuni zimekuja kuja, ndio kulala. Hana lolote la maana, kwa sababu hana mpango katika maisha yake kwamba kuna wakati wa kusimama kwa ajili ya sala. Kwa hiyo watu watakiwa wajitahidi katika ile, na kwamba kulala na kuswali swala ya sunna, jambo hili ni akhasu bil-layl, na kutafuta maisha ni akhasu bin-nahar. Ndio maana akasema wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahar wa bitigha'ukum min fadli, Na miongoni mwa alama za uwezo wake, za upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni kule kulala kwenu katika wakati wa usiku. Ukifika usiku usingizi waje, lazima ulale, na wakati wa mchana na kutafuta kwenu katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda kinyume na hivyo ni khilafu ni fitra, kinyume na maumbile. Ikawa wewe wakati wa usiku sasa hulali, wahangaika tu, mchana wote ndio walala. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha mtume wake amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, amri hiyo imekuja baada ya kutaja aina mbalimbali za ibada. Miongoni mwa hizo ni kusimama usiku kuswali, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah katika ibada. Baada ya hayo kisha mtume anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa na subra juu ya maneno ya udhia anaoambiwa na washirikina na maadui zake. Allah anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir ala ma yaqulun, naendelea kusubiri juu ya yale wanayoyasema. Wasbir ala ma yaqulun, naendelea kusubiri, kuna amri ya istimrari, naendelea kusubiri juu ya yale wanayoyasema. Wahjurhum hajran jamila, na ujitenge nao kujitenga kuliko kuzuri. Wahjurhum yani wahame, na ujitenge nao hajran jamila, kujitenga kuliko kuzuri, yani la adha ma'ahu, hakuna kuudhi pamoja na huko kujitenga. Kwa maana kwamba katika hajri pia kuna i'radhu anhum, kuwapuuza, baada iqamati alhujjati alaihim, baada ya kuwasimamishia hujja juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah, wapuuze wao na mtegemee Allah, wakafa billahi wakila. Kuifanya subra, Mtume صلى الله عليه wasallam ametuhumiwa kwa mambo mengi kabisa na tuhuma nyingi za uongo au zote za uongo, kwamba sahir ni mchawi, kahin, kuhani, majnun, shair. Kwa anaambiwa fanya subra, si maneno yanaumiza, fanya subra. Kwa hiyo wewe fanya subra, yavumilie wanaoyasema na ujitenge nao, jiweke mbali na wao, ujitenge nao, kujitenga kuliko kwa kuzuri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadharni walmukadhibin, na niache mimi na wenye kukadhibisha. Wadharni ay utrukni ma'al mukadhibin, kwa hiyo wao itakuwa ni ya maia, kwa sababu kama ikiwa ni ingekuwa ni ya atfu, maana ingebadilika, ingekuwa tofauti, kwa sababu itakuwa utrukni watrukhum, utrukni watrukil mukadhibin, ingekuwa hivyo. Sasa sio ilikusudiwa niache mimi na waache wenye kukadhibisha. Kinachokusudiwa hapa mimi niachie hao, mfahamu, niachie mimi hao. Ndio maana hii wadharni walmukadhibin, niache mimi na wenye kukadhibisha, niache nao. Ulin na'ma, wenye neema, yani ashabu ni'ma, watu waliopewa neema wale. Imesema na'ma bifathi nun, at-tan'um wa tarafuh, na jamu yake ni an'am, na kwa kasra an-ni'ma fama yunta'amu bihi au fama yutana'amu bihi kalmat'ami walmashrab walmalbas, na jamu yake inakuwa ni ni'am. Kwa hiyo ulin na'ma, wenye neema, watu walioneemeshwa wale. Wamahilhum qalila, na wape muda wao kidogo, wape muhula. Wamahilhum imhalan qalila, wape muda. Kwa hiyo itakuwa vile vile ni sifa imma ya masdari ambayo ni mahdhuf au ya fi'li ambayo ni mahdhuf, maf'uli ambayo ni mahdhuf. Imhalan qalila, wamahilhum qalila, na wape wao muda kidogo, kama ilivyokuja famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Kwa hiyo katika aya hizi pia anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya subra dhidi ya wale wenye kukadhibisha haki, na anaamrishwa wapuuze.
Asipatilize yale maneno yao wanayomwambia ya kumuudhi. Lakini hili linachukuliwa katika kipindi cha hali ya dhaifu ya Waislamu kama walivyokuwa Makka kabla ya hijra. Kwa hiyo Waislamu watakapokuwa hali yao ni kama hali ya Makka, ni wajibu juu yao kufuata utaratibu huo, kufanya i'rad, kuwapuuza makafiri na washirikina na wengineo wenye kuwaudhi Waislamu na kuwahama vizuri. Tayeb. Baada ya kuwatishia Allah tabarak wa taala wenye kukadhibisha kwa kusema wadharni walmukadhibin, akaelezea tena sasa kile ambacho amewaandalia wao huko akhira katika adhabu kali na minyororo na moto na chakula kibaya ambacho kitawasakama katika koo zao. Anasema inna ladaina ankala wa jahima, hakika kuna mbele zetu, hakika tuna sisi pingu nzito, wa jahima, na moto wa jahim. Inna ladaina ay indana, sawa, hakika tuna sisi ankala, pingu nzito, jamu ya nikl, wa huwa alqaidu athaqil, an-niklu alqaidu athaqil, pingu zile nzito ndio inaitwa ankala. Wa jahima, na moto wa jahim, aadhana Allahu minha. Imeitwa jahim wanasema kwa sababu ni shiddat hararatiha, kwa sababu ya ukali wake, kwa sababu mada ya jim ha mim ja ha ma tadullu ala hararati wa taajjuj, nafahamisha juu ya ukali uliokuwaka na kufufurika. Kwa hakika tuna sisi ankala, ni pingu nzito, wa jahima, na moto wa jahim, wa ta'aman dha ghussa, wa ta'aman dha ghussatin, na chakula chenye kukwama kooni, wa ta'aman dha ghussatin, na chakula chenye kukwama kooni, wa adhaban alima, na adhabu kali, adhabu kali mu'lim, yenye kutia uchungu, sababu alima ni kwa maana ya mu'lim. Zote zimekuja kwa tankiri, wa tankiru ankali wa jahimi wa ta'amin wa adhabin bitahwil. Yawma tarjufu al-ardu ni dharfu mutaalliq bima ta'allaqa bihi adh-dharfu ladaina, pale ilipotaalaq adh-dharfu ladaina. Yawma tarjufu al-ardu, ikumbuke siku itakayotetemeka ardhi, tarjufu, itakayotetemeka ardhi, au katika siku itakayotetemeka ardhi, waljibal, na majabali, wakanat aljibalu kathiban mahila, na yakawa majabali ni changarawe zenye kutifuka. Wakanat aljibalu kathiban ay ramlan na'ima, mahilan mahilan ay masbuban yasil kadaqiq, inachirizika kama vile unga. Na yakawa majabali ni changarawe zenye kutifuka. Wakanat aljibalu kathiban mahila, na yakawa majabali ni changarawe zenye kutifuka siku ya kiyama hiyo. Kwa hiyo anafanya tahdidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za adhabu ambazo zitatokea siku ya kiyama, kama aghlal, azzaqum walhamim na shiddat aladhab na asfila an-nar, na chakula cha watu wa motoni ambacho kitawakwama katika makoo yao, fala yasighunahu, hawataweza kukimeza chakula hicho. Na pia kuonyesha kwamba ardhi itatetemeshwa, na hivyo hivyo majabali yatakuwa ni changarawe, yatakuwa ni vumbi. Na hii ni moja katika hali za majabali siku ya Kiyama, kwa sababu hali nyingine tumeona imetajwa katika suratu Al-Qari'a. Allah subhanahu wa ta'ala sema watakunu aljibalu kal'ihn, na yakawa majabali kama sufi iliyopurwa. Sufi ile, chukua ile dude la sufi alafu inyofoe nyofoe, au kama ni mto wa sufi alafu ichangue ile inavyopeperuka, basi ndio majabali siku ya Kiyama yatakavyokuwa. Pia hali nyingine, wabussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, itakuwa Kwenye kuchanguka kabisa. Kadhalika majabali yataendeshwa siku ya Kiyama mbio. Watara aljibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay. Katika aya za mwisho mwisho kule katika suratul Naml yatapelekwa mbio majabali. Kadhalika majabali yatakuwa katika wajhi al-ardhi kama vile sarabu, mangati, mazigazi, mangati. Wasuyirat aljibalu fakanat saraba, na yakaendeshwa majabali mbio yakawa ni mangati. Tazama hivi tunaona kama vile ni maji kule, ndio sarabu. Kwa hiyo hizi zote ni katika siku ya Kiyama hali za. Na kadhalika majabali yatasawazishwa, yatakuwa sawa na ardhi. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, atayachangua changua Mola wangu, fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, katika sura Taha. Kwa hiyo ahwali za siku ya Kiyama laysa bihayyin, laysa bihayyin.